Yes, ni siku nyingine tena ambapo tumepata wasaa wa kumtafuta MZEE Mwaipaya. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba yeye maoni yake ni yapi juu ya tetesi ambazo zinazungumzwa wachezaji mbalimbali kuhusishwa na klabu ya Simba na wale ambao tunafahamu kupitia vyanzo vikubwa vya habari tayari wamekwisha kamilisha usajili wao pale kwenye viunga vya Msimbazi licha ya klabu ya Simba kutoa kuthibitisha rasmi.
OG.
MZEE Mwaipaya, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, habari za asubuhi.
Kwanza wewe habari za usajili za Simba umeipata wapi nasema?
Tayari mambo yako rasmi, dunia kiganjani.
Si wamekaa kimya kile klabu ya Simba? Au Ansilafa ile ana pene nani data Ansilafa ile? Labda kwa kifupi kwanza tuangalie kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanapewa thank you yani katika kuondoka klabu ya Simba. Tukianza kina Chamalon Fondo, tukija kuanza na huyo Valentino Nouma,
MZEE Mwaipaya, kabla hujaenda Jonathan Sowah tayari huko kwenye viunga vya Msimbazi, dili limekwisha kamilika, deal done, tayari usajili umekwisha kamilika. Unadhani ya kwamba Jonathan Sowah atakwenda kuofa kitu kwenye klabu ya Simba ikiwa wenzenu walimbeza kusema kwamba hana nidhamu?
kwa nidhamu ndio anacheza mpira.
Hana nidhamu.
Gaza yule nani umesema Paulo Gaza yule, si unamfahamu yule mchezaji wa timu ya taifa nani ya Uingereza. Sasa kwa cheza mpira pale. Yaani mambo ya nidhamu unayaacha, unachoangalia anakupa nini kitu cha uwanjani. Maana klabu ya Simba wameshakaa na Patrick Mutesa Mafisango marehemu yule. Ushaona shughuli yake ile pale. Yule jamaa alikuwa anakunywa pombe kuanzia saa 1 mpaka alfajiri. Lakini ukienda saa 11 katika uwanja wa mazoezi unakuta jamaa kaloa jasho. Na aliwaambia klabu ya Simba, msinifuate katika mimi tabia zangu mimi, fuateni ninachowapeni katika uwanjani. Tumemwangalia Jonas Sowah kaja kakaingiza katika dirisha dogo pale, ameingia ana magoli 13. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji ambaye analijua goli, ni mchezaji ambaye akifika katika klabu ya Simba anaweza kufunga hata goli hata 30. Kwa vyuma ambavyo yani tunavyovishusha, kwa vyuma ambavyo tunavyovishusha sisi.
Yanga wametaraji kuibomoa Simba kwa mujibu wao, wanamtaka Elie Mpanzu tayari wakiwa wamepita na Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ili limekaaje swala ambalo limeonekana kuwapa pressure, wanasema na hili la Mpanzu Yanga basi watupumzishe.
Yaani kwa Elia Mpanzu, kama akimtaka kwa Elia Mpanzu, yani narudia kwa sauti kubwa, Ghalibu au GSM, masharti ya kumpata Elia Mpanzu ni masharti rahisi tu pale. Wapange magodoro kuanzia hapa anapofanya pala nani interview, umeelewa? Mpaka mwisho wa reli Kigoma kule. Engineer Hersi ahesabu idadi ya magodoro. Alikamwe aandike idadi ya magodoro yako mangapi, magodoro kutoka hapa mpaka Kigoma pale. Waende kumchukua Elia Mpanzu yani pale nani hapo Msimbazi.
Wameshabisha hodi kwenye klabu yake ya zamani,
Hawana hela, hawana hela. Hawana hela.
hawana hela, wanasema mchezaji yuko kwa mkopo,
Hawana hela kusajili wachezaji. Mchezaji kwa mkopo. Tungemtoa Genki pale nani, yani kuja hapa nani kwenye klabu ya Simba hapa.
wanasema ameletwa kwa mkopo,
Kato kwa mkopo, waende sasa kama nani, kama atampata.
na ndio maana wamekwisha bisha hodi kwenye klabu yake ya zamani.
Yaani wabishe hodi, kwani kubisha hodi hata chizi anabisha hata hodi, kwani machizi wangapi wanabisha hodi na kituo cha polisi? Hawapo.
Yanga unawafananisha na machizi,
Yaani machizi wanabisha nani hodi mpaka nani kituo cha polisi? Hawapo. Si wapo? Sasa ndio mfano wao ndio hawa hapa, umeelewa? Yaani mtu mwenye akili yake na ndio maana pia vipumzia, yani asilimia kibao, yani watu mashabiki wa Yanga bado hawana ueledi wa nani, ueledi wa mpira. Elia Mpanzu ana mkataba na klabu ya Simba. Si umeelewa mpaka hapo? Sasa ikudangaza si kama wamebisha hodi, wamebisha hodi nini? Baya radio nyingine sasa wamebisha hodi katika klabu ya Simba pale. Wana uwezo wa kumchomoa nani mchezaji klabu ya Simba pale. Wala sio kama kina Shabalala tumewaacha kwa sababu mchezaji kama ni bora, mchezaji kama bora hatuwezi kumwacha mkataba wake unakwisha, muendelee mpaka hapo. Mpaka umemalizika aende sehemu ya pili anakotaka yeye, akalipe fadhila. Lakini sisi watengeneza timu sisi.
mnatengeneza timu.
Yaani sisi tutatengeneza timu ambayo ya ushindani. Angalia utofauti wa klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Sisi tunatengeneza timu lakini lengo namba moja la tajiri kuchukua ubingwa wa Afrika.
Msimu uliopita mlitueleza mnatengeneza timu na wanasimba wakaipokea kusema kwamba tunatengeneza timu, lakini wameshuhudia thank you zinavyoendelea kutembea, ni kama ile timu ambayo ilikuwa ikitengenezwa inakwenda kubomoka.
Ile kauli ya Bugatti Haji Sunday Manara ya kusema kwamba zitapita misimu takriban 10 mfululizo pasina wekundu wa Msimbazi kuweza kukiona kikombe cha ligi kuu Tanzania bara zitakwenda kutimia kwa sababu mnaanza upya tena.
Kwani ligi iliyomalizika hii pressure itokana nini pressure yani? Yaani mpaka ikawa ni pressure, hatuchezi, mara si maandamano, mara akapigiwa simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaita viongozi wa hivi vilabu hivi. Ilitokana nini?
Vilabu hivi viwili kuwa na ukaribu wa alama.
Sio ukaribu wa alama. Klabu ya Yanga wanakuwa kwa very comfortable. Misimu yote mitatu wanaizidi klabu ya Simba point 12, point 15. Lakini safari yani mpaka nani? Yani mpaka serikali ingilie kati. Kwa hiyo unajua kabisa nini yani msimu unaokuja pale ndio kutakuwa kuna balaa zaidi. Kwa sababu tulikuwa na wachezaji tu yani tulikuwa na wachezaji ambao bado underground, bado walikuwa hawajazoea. Angalia tumechukua wachezaji 13. Lakini wametufikisha wapi?
Kwa Yanga hii ya kina Musa Barakonte unapata wasaa wa kuitishia kiasi hichi.
Sasa Barakonte, wewe uwanja wa Mkapa si ulikuwepo? Wewe uwanja wa Mkapa ulikuwepo?
Nilikuwepo.
CX Faction na nani na klabu ya Simba. Barakonte alicheza hajacheza?
Alikuwemo.
Ulimuona?
Fichwa na Yusuf Kagoma.
Sasa kuna nini pale? Kumbe jibu unalojibu mwenyewe, yani wasikutukane tu mashabiki wa klabu ya Yanga, umeelewa? Ulikuwepo uwanjani ukawaonesha, yani umeenda kuangalia ule mpira pale, umeelewa mpaka hapo? Na ndio maana klabu ya Simba haisajili kwa miemko. Barakonte baada ya kumaliza mechi, umeelewa? Fadlu Davids alisema ni mchezaji mzuri, umeelewa? Mchezaji mzuri anaweza kaingia kwenye mfumo wake. Ndio alichosema yeye, lakini sio klabu ya Simba ilienda moja kwa moja katika hali ya kusajili. Na vile vile kwa nini kasababisha kama Barakonte awe yani lulu kwa upande wa nani, upande wa ndugu zetu? Jezi ya Musa Kamara, baada ya kubadilishana ile jezi ya Musa Kamara ile.
Una imani na usajili ambao unafanywa hivi sasa kuelekea katika msimu ambao unakuja?
Mimi na imani nao kabisa. Kwa sababu tulikuwa nakosa umesia katika klabu timu ya Simba wamepita wachezaji ambao ndio vivuli vyao ambao yani tunaenda kuvisajili, umeelewa? Tadeo Lwanga, nani Gerson Fraga, James Kotei ambao walikuwa na mihimili ya klabu ya Simba, kina Pasco Wawa ambao yani mabeki ambao ni makatili, umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo tunaenda kusajili watu ambaye yani wakaliba hiyo hapo. Kwa sababu tulifeli katika upande wa Chema la Nufondo kwa sababu ni beki ambaye ni mpole, beki ambaye hana kashikashi aina yote yani ni mpole tu, umeelewa? Kwa sababu hata kuja kuangalia hata tunaenda kufunga sisi magoli mawili na magoli nani mawili na Yanga, ni magoli mepesi yale. Sio, umeelewa mpaka hapo? Magoli ni mepesi, yani hayana kabisa nani. Yani haya yani itakiwa yazuiliwe nani yale magoli yale.
Mzee Mwaipaya, peleka neno lako la mwisho na la salamu na angalizo na ushauri na msisitizo kwa ujumla kwa mashabiki wa Simba Sports Club, wale ambao wanalishwa matango poli juu ya watani wao.
Mimi nachowaambia washabiki wa klabu ya Simba wasiwe na miemko, kwa sababu kuna mambo makubwa sana yanaenda kufanyika, mambo makubwa zaidi. Na kuna baadhi ya wachezaji nimeshinda hata kugusia hata nani mashindano ya CHAN, umeelewa? Klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji taenda kuwachomoa hapo hapo katika mashindano haya. Anachomolewa pale, anaingia pale Msimbazi pale hapo hapo.
Hapo hapo unafanya scout.
Yani tupo na ndio maana yani na ndio maana uone Simba anapiga kelele kwa sababu kuna bajeti kubwa sana na nachokuambia fungu lote la yani lile budget, hela ile kakabidhiwa Fadlu Davids na yeye ndio anaye point wachezaji. Umeelewa? Sasa kama kakabidhiwa Fadlu Davids na yeye ndio ana point wachezaji, kwa wachezaji ambao kawakuta wamesajiliwa na viongozi wa klabu katufikisha fainali, akisajilie wewe nani Blake wapi? Yaani sisi Blake tuna miaka michache tu ya kwenda kwenda kucheza mashindano ya vilabu bora duniani huko walikocheza PSG na Chelsea, kwa sababu hatuzidiani point na Mamelodi Sundowns wala Wydad Casablanca. Si lengo kubwa kabisa kumchomoa Wydad Casablanca katika nafasi ile pale, kwa sababu kaka nafasi hiyo kwake.
Mzee Mwaipaya, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na wasaa wako.
Na upande wa pili waendelee na mambo yao ya kusema lengo lao kufika kwenye makundi, kwa sababu Mohamed Dewji akizungumza kama anataka kuwa bingwa wa Afrika, matusi anakuwa mengi, wachambuzi kina Hans Rafael anakuwa matusi mengi. Engineer akasema lengo lao kwenye makundi, wamelala usingizi. Leo ni usingizi wa pono, lakini bila kujua Kiitaliano, huwezi kufanya mazungumzo na wachezaji wa klabu ya Simba. Tunakuja nani kwa kivingine.
Shukrani sana.
Asante.